Na kama ambavyo tumekuwa tukisema mwanzo kabisa ya kwamba vita visikie tu kwa jirani yako, na ndio maana vita vinahitaji maandalizi. Watu wengi wanakuwa hawafahamu, lakini vita vinahitaji maandalizi. Lakini sio tu vita, labda hata katika maisha ya kawaida. Hata katika maisha ya kawaida, ya kwa maana kwamba jambo lolote lile linahitaji maandalizi. Sasa ukimwangalia vile vile, turudi katika historia, turudi kwa sababu Zelensky haelewi. Zelensky anafikiri kwamba labda yani vita ni jambo la kawaida sana. Amedanganywa na Marekani, amepotoshwa na Marekani. Marekani mwenyewe ilimchukua miaka 21 Afghanistan. Unafikiri, nakumbuka Marekani alikuwa anapambana na kundi la Taliban, kundi ambalo halina uchumi, halina ndege, kundi ambalo limekuwa likiishi vichakani, porini, lakini ilimchukua Marekani miaka 21 na wakufua dafu, na Taliban wameingia madarakani, wako madarakani Afghanistan hapo Taliban. Wazee wa kazi, kazi sio mandazi. Kwa hiyo vita vinahitaji muda. Vita vinahitaji tathmini ya muda mrefu. Vita vinahitaji maandalizi ya muda mrefu. Sasa wewe kanchi kadogo sana. Basi one hata kama unasaidiwa na mataifa makubwa, lakini angalia kwanza nchi yako. Nchi yako inajimudu. Kwa sababu lazima ujiangalie kwamba ndio kuna msaada napewa. Je, vipi kuhusu mimi? Kwa sababu hata bwana harusi anaulizwa na wanakamati, sasa unataka kuoa? Nataka na mimi nioe kidogo. Unataka kuoa? Nataka na mimi nioe kidogo. Una shilingi ngapi? Wewe tuambie kwanza, iambie kamati kwanza, wewe bwana harusi una shilingi ngapi kama kianzio, ili sisi wanakamati tujue tunaanzia wapi, tunakusaidiaje. Mimi nina kama 50,000 hivi. Sasa vita vina kabla hujafikiria kama kwamba je, huyu ndio fulani amesema atanisaidia, ndio fulani amesema atanisaidia, ndio atanisaidia na fulani, ndio na fulani pia amesema atanisaidia, ndio. Lakini lazima ujiangalie, ujitathmini, je, wewe nchi yako, ina ubora kiasi gani ya kuingia vitani? You must not be stupid. You must not be stupid enough ukaingiza nchi vitani na wakati hujui chochote, hukujiandaa kwa chochote. Sasa unaambiwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Urusi, ujasusi wa zamani wa KGB, ambao baadhi ya watu wanajaribu kutuaminisha kwamba eti Vladimir Putin aliwahi kuishi Tanzania. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kutuaminisha kwamba mtata na mfua vyuma Vladimir Putin aliwahi kuwepo wapi? Tanzania. Wanasema alikuwepo Bagamoyo pale, alikuwepo sijui baadaye Iringa, wengine wanasema akaenda Morogoro, wengine si alienda si Msumbiji, wengine si alienda Zimbabwe. Taarifa ni nyingi kwamba aliwahi kuwepo. Mimi namzungumzia jasusi mfua vyuma, hayo mengine yote tuachane nayo, watajua hao wengine. Jasusi mfua vyuma mwenyewe ameiandaa Urusi na vita kwa kipindi gani kama sio miaka 15? Miaka 15 ya Putin anaiandaa Urusi kwa vita. Maadui alishawaona. Ziara yake ya kwanza alienda nchini Uingereza Vladimir Putin alivyoingia madarakani 99, mwaka 2000 2001 akaenda Uingereza. Umeona? Kwa anawafahamu, kwa alikuwa ameiandaa ile nchi vizuri muda mrefu, kuanzia maisha ya wananchi wake wenyewe, kuanzia mfumo wa serikali wenyewe, kuanzia jeshi lenyewe, kwa sababu Putin ameshajifunza, si alikuwepo KGB miaka ya 75 amegraduate, miaka ya 80 mpaka miaka ya 91 yuko ndani ya KGB, anafahamu vita ambavyo Urusi amepigana, amesoma historia ya nchi yake. Kwa sababu wakati hebu nyie viongozi, hebu angalieni nchi yenu ikoje kwanza katika historia. Je, mmewahi kuwa bora popote? Mmewahi kuwa bora kwenye jambo lolote? So lazima uangalie historia ya nchi yako.
Wapi ina nguvu, wapi ina nguvu. Sasa unaingiaje vitani katika nchi yenyewe ya michongo michongo, nchi ya kuunga unga, unaingiaje vitani hujajiandaa? Sasa Putin amekuja, amepewa nchi, amepewa Urusi baada ya aliyekuwa rais wa Urusi, namzungumzia Boris Yeltsin, kibaraka mtiifu ambaye anasifiwa sana na Magharibi, na Mikhail Gorbachev, kibaraka mtiifu ambaye anasifiwa sana na Magharibi, na viongozi wengine wote ambao walikuwa ni vibaraka. Baada ya Urusi kuyumba kiuchumi, imechoka, haifai, haitamaniki, ipo hoi bini tabani, tabu kila siku. Sasa Boris Yeltsin akaona mtu pekee ambaye ana sifa za kizalendo, mtu pekee ambaye anaifahamu serikali vizuri, purified leader. Putin ameingia Ikulu, amepewa kijiti akiwa yuko pure, msafi usafini, yuko vizuri, amenyoka, so pure. Akapewa nchi 99. Baadaye akaja akachaguliwa, akashinda kwa 50% na zaidi, akawa rais wa kwanza kuanzia miaka hiyo tangu kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti. Putin akawa rais kiongozi wa kwanza kuongoza taifa kubwa lenye rasilimali na malighafi nyingi duniani, taifa kubwa ambalo limepigana pia vita vingi kulinda Urusi. Ndio sehemu pekee ambayo pengine haijatawaliwa. Mongols walikuwepo pale, Mongols walienda pale, Mongols walipigana wakapigana hata maneno unaona ura ni maneno ambayo asili yake yametoka kwenye vita vya Mongols. Ile ura ambao wanaitikia wanajeshi wa Urusi kwamba tuko tayari kwa vita, ndio maana yake. Maneno mengi kama kamikaze. Kamikaze ni maneno ambayo ya kivita, maneno ambayo yaliibuliwa, yaliibuka vitani. Zepadi ni maneno ya kivita ambayo yaliibuliwa vitani. Hii inamaanisha kwamba hawa watu wa Urusi wanafahamu vita vizuri. Sasa wewe hujajiandaa kuingia vitani, basi umepamba pamba, unaweza nenda, unaweza. Siku zote kuwa makini sana na watu ambao wanakuambia tuko nyuma yako. Yaani kuwa makini sana na watu ambao wanakuambia "Hey bwana, usijali, tuko nyuma yako." Ni hatari sana. Ni hatari sana katika maisha. Sasa Putin alijiandaa kuingia vitani kwa kipindi kirefu. Aliandaa, ndio maana tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021 alikuwa ameshasogeza wanajeshi wake pale mpakani, zaidi ya wanajeshi 160,000 mpaka 190,000 kashawasogeza pale mpakani. Ukraine kipindi hicho yuko wapi? Miji kama Mariupol ikapigwa tu kirahisi sana, ikachukuliwa. Donetsk kirahisi sana ikachukuliwa. Kharkiv kirahisi mno ikachukuliwa, kwa sababu walikuwa wamejiandaa na vita. For 10 years Russia was preparing for war, miaka 10. Sasa huyo mtu unamshindaje ambaye hujajiandaa kwa vita? Wanajeshi zaidi ya 4,500 wametelekeza vifaru, madege, risasi, mabomu huko Bakhmut wamekimbia. Zaidi ya wanajeshi 4,500 wamekimbia. Sasa si hasara hiyo? Hasara kubwa sana hiyo. Wanajeshi 4,000 Bakhmut wamekimbia. Wametelekeza vitu 4,000. Vita bwana. Vita si elele mama. Vita si elele mama. Lazima uwe umejiandaa. Sasa Urusi amejiandaa miaka 10. Wewe je? Hawezi kushinda vita kwa mtu ambaye amejiandaa kwa muda mrefu. Miaka ya nyuma wakina Epicureans philosophers wa Kigiriki, Epicureans ambao wanaamini wao hakuna Mungu, ambao walisoma pia Misri, walikuja na zile concept za kwamba practice makes people better. Practice or practical make people better. Plato akaja akawaambia watu wa kwamba practical make people perfect. Hawezi kuwa perfect. Perfection haipo kwa viumbe. Perfection ni ngumu sana, but practical make people better.
Sasa ukiangalia Mchina wa leo. Mchina wa leo anajiandaa na vita. Mchina wa leo anaamini katika mambo ambayo kwamba simba amwenda pole ndio mla nyama na kujikwaa sio kuanguka. Huyo ni Mchina wa leo, anaamini hivyo. Lakini ukiangalia vizuri ni kama kana kwamba kama vile Mchina alikuwa bado hajajiandaa vizuri dhidi ya kuchukua kisiwa cha Ukraine. Ndivyo inavyoonekana. Ndivyo inavyoonekana kwamba miaka yote amekuwa akiongea tu, nataka Ukraine yangu, Ukraine yangu jamani, Ukraine yangu. Sawa, Ukraine ya kwako, tunafahamu Ukraine ya kwako. Lakini Mchina wa leo sasa hivi kuanzia mwaka 2018 ndo ameanza vuguvugu la kuanza kutamani kuchukua Ukraine. Umeona, inani Taiwan. Lakini mazoezi ameanza kufanya mazoezi mwaka 2022. 2022 anafanya mazoezi, 2023 anafanya mazoezi, 2024 ndio huenda akawa ameiva sasa kidogo, angalau ameshaelewa vizuri nitaingia wapi, nitatokea wapi. Kwa sababu vita ni mazoezi, you must practice. Lazima umfahamu adui yako, ufahamu uwezo wake, ufahamu jeshi lake, ufahamu nguvu alionayo, ufahamu bajeti yake, uwafahamu washirika wake, ndio uingie naye vitani. Lakini nje hapo ni ngumu. Ni ngumu. Sasa ukiangalia sasa hivi Mchina ndio maana anaenda Mchina anarudi. Anaenda Mchina wa watu anarudi. Anaenda anafanya mazoezi mpaka karibu na kisiwa anarudi. Anaenda, zile ni jamba jamba. Ni jamba jamba zile, kwa sababu Waswahili sisi tunasema ya kwamba kuchamba kwingi mara nyingi ndio kunaondoka na mavi. Kuchamba kwingi ndio kunaondoka na mavi. Kwa ukimcheki Mchina hivi kama hajajiandaa hivi, lakini wanajiandaa hivyo hivyo. Lakini pia wakati mwingine vita havihitaji maandalizi. Kama umeona kuna hatari, kuna hatari, you must wake up, unatakiwa uamke wakati huo huo na uingie vitani. Wakati mwingine utajiandaa, mwisho siku unapigwa. Kwa Mchina anataka ni maamuzi tu kwamba zamani tumechoka, tunaivamia Taiwan. Basi tumechoka, tunaivamia Taiwan. Si sehemu yenu, si kisiwa chenu. Tangu zamani kimechukuliwa kinyamela na wahuni wa Marekani. Ni maamuzi tu anatakiwa achukuliwe hapo basi. Habari ishie hapo, Mchina ingie vitani. Lakini pia wakati mwingine pia analinda uchumi wake. Na sio tu kulinda uchumi wake, pia anawapenda watu wake pia Mchina. Na sio tu kuwapenda watu wake, lakini pia vile vile anaangalia dunia itaishije, usalama wa dunia, uchumi wa dunia. Lakini pia vile vile anajipa muda Mchina wa watu. Tusimhukumu sana, anajipa muda. Asanteni sana. Asanteni sana. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana.